Shalom guys, my name is Jackie.
And I am Justin.
Together we are JJ Family.
JJ Family.
Welcome back again to our new video. Video ya leo.
Ni moto.
Acha.
So guys, we are going to ask each other the question to know how much do we know about each other. Tujue unanifahamu vipi, eh?
Sisi tuna idea yetu, tumekaa tukasema hebu tuulizane maswali, tuangalie kama mwingine anamjua fulani sana. Na haya maswali mimi siyajui ya kwake na yeye hajui ya kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo
Na ametumia dakika nyingi sana kuandaa maswali. Unaandaa mtihani wa taifa?
nimeandaa nondo, yani nondo ya kumtandika.
Jamani, unataka unidhalilishe tu hapo. So, kama nilivyosema, we have questions and we are going to ask each other. Na mimi maswali yangu nimeandaa very simple lakini very tricky. Huwezi hata, yaani naweza nikakuuliza hata kijiko nachopenda kutumia.
Okay. Okay.
Umeona? So it's going to be fun guys. Najua kuna maswali utakosa tu. Yaani nakwambia tu hiyo nikuweke wazi, yani nakuchana tu au vipi?
Okay.
So you, okay, unataka nianze?
Naomba uanze. Yeah.
Na usije ukafikiri okay.
Siangalia hata maswali yako, naangalia mbali.
Wakati natafuta maswali, endelea kuwakaribisha kusubscribe kwenye channel yetu.
Okay guys, naomba msisahau kusubscribe, pia kuacha comment yenu, pia msisahau kulike pia. Yaani mtafanya mambo yawe super super. Tunawapenda sana, tunawapenda penda penda. Mpaka sijui hata niseme nawapenda mpaka wapi.
Muda wa maswali umefika, acha kuwakaribisha. So guys, the time is now and we are going to Swali la kwanza. Shule ya msingi niliyosoma inaitwaje?
Hapo nilijua tu swali lazima litakuwepo. Kuna mtu akataka kuuliza nikasema hutanijibu. Ulisoma utasema Kilonga Wima.
Kilonga Wima. We are living in Kilonga Wima, not studying, my friend.
Kilonga Wima is Dar es Salaam, sorry.
Ameshaanza kujichanganya. Hebu niambie shule.
No. It's called,
Na nakumbuka nilivyokupeleka kule nyumbani kipindi tunafunga ndoa.
yeah.
Nilikuonyesha hadi shule, nikakwambia inaitwaje, nikakupa ka history. Jamani.
Inaitwa Makambako.
No. Ushakosa. Swali la kwanza tu mtu anakosa. Mwalimu wako nani? Nipe namba yake. Nipe namba yake.
Amna, au linaitwaje? Mwamoto. Mwamoto ni nani kwanza?
We, hilo jina la mtu kwenye maombi kule.
Kuna maombi wapi?
Kwenye maombi kule.
Yeah.
Ya, umeshakosa. Hamna, wewe usiendelee kuguess.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimesoma shule inaitwa Mwembe Togwa Primary School.
Okay.
Kwa hiyo swali la kwanza ameshakosa. Haya. Swali la pili na swali la kwanza kwa upande wako.
Okay, mimi maswali yangu na mimi nimeweka humu, so ngoja niangalie ili niweze
Okay. Angalia nitakavyo win.
Okay. Let's see.
Huwezi amini.
Let's see, let's see.
Huwezi amini.
Okay, swali langu la kwanza linasema, ni lini tulianza mahusiano, tarehe, siku na nyakati?
Hili swali ni jepesi. Let me tell you guys, questions like these are so simple.
Okay.
Ukishaulizwa, haya ndo maswali ambayo mtu ukiuliza unasema, ehe, swali zuri. Tulianza mahusiano siku, ngoja nianzie na mwezi au unataka tarehe?
Okay, sawa, maliza.
Ulikuwa ni mwezi wa sita. Mwezi wa sita, siku ya tarehe. Oh my God.
Sema.
Siku, tulia.
Okay.
Tarehe ilikuwa ni tarehe 5 kama sikosei. Tarehe 5, tarehe 6, no. Tarehe 6 mwezi wa 6. Majira ya saa 8 usiku. Guys, watu gani wanaanza mapenzi saa 8 usiku? Okay, ni vizuri kuanza mapenzi saa 8 usiku. Sasa tuko hapa. Unajua
Alijitamba sana. Mwaka labda kidogo ujitahidi kuna mwaka.
ulikuwa ni ule mwaka wa elfu tisa mia na elfu mbili ulikuwa ni mwaka 2020.
Okay guys. Amepatia a little bit kwamba amepatia mwaka kwa sababu tu ni swali la nyongeza. Lakini mwezi pia amepatia, lakini amekosea siku. Na hata muda amekosea.
Nimekosea?
Kwa sababu tulianza mapenzi au tuseme tulianza mahusiano ilikuwa ni mwezi wa 6 tarehe 12 Ijumaa ya saa 5 usiku kuelekea saa 6.
Baby.
Siwezi kusahau kwa sababu alikuwa amezaliwa mtoto wa mtumishi. Alijitamba sana.
Guys, kama wewe ni mwalimu, you know that this kind of questions The one that mwanafunzi akijibu unampa tick lakini unakata kidogo, unampa nusu max.
Lakini bado umekosa.
Asijakosa kabisa kuliko wewe umeenda wrong. At least nimepata mwezi, nimepata mwaka, nimepata jamani.
Oh, ulivyokuja kwa mwaka si nimekuongezea tu, kwani kwenye swali lilikuwa hapo mwaka?
Second question.
Okay.
Ah, hili linaendana na la kwanza. Sekondari gani nimesoma? Easy.
Oh.
Yaani huwezi kupata. Yaani ulikuwa unajua nitauliza. It's like you know the way and you get lost. You know the food and you can't eat.
Okay, sikumbuki.
Oh. Nimesoma shule.
Subiri.
Mm-mm.
Subiri, subiri, subiri. Ilikuwa inaitwa tena ya boys tupu.
Ah, no, hiyo ni advanced. Mimi nasema sekondari ya kwanza, yani ordinary level namaanisha.
Yeah, advance. Ah, shule fulani hivi ya huko huko ndani ndani.
Ah, kuwa ndani haimaanishi hakuna shule iko nje. Kama umeshindwa tu sema tu save time.
Ah, sawa, nimeshinda.
Umepata, umekosa swali la pili. Na jamani, hivi swali la pili, mimi nimesoma shule ya sekondari Itandula.
Okay.
I knew huwezi kukumbuka hilo jina.
Guys, but you can see some words are very difficult.
Unatakiwa ujue.
Those questions, those no, not words. Those words, those names. Ah, even you can't remember.
Unatakiwa ujue if you love somebody, you need to know who he is and what he has gone through.
Oh. Imagine Mwembe Togwa. And the second one,
Mwembe Togwa. It's like very simple. Itandula.
Itandula. It's like Tandu, that mdudu we call Tandu in Tanzania. It's
Aya, okay.
Itandula.
Tunakuja swali la tatu. Ah, swali la pili kwa upande wako.
Okay.
Ngoja nikaangalie mwanga. Oh, mwanga uko vizuri.
Mm.
Video ni interesting.
Okay.
So guys, we are going to the third question, second question on my wife's side. Okay.
Okay. Primary
Yeah.
in which school?
Ah, yeah.
I girl.
Huyu mtunzi wa maswali di.
There are two. Nitajie zote mbili.
Zote mbili ulizosoma primary.
Of course. Primary. Yeah.
Ulianza na shule ambayo iko Arusha. Ile shule inaitwa English Medium. Ya pili ukaja ukamalizia pale shule ya msingi Upendo iliyopo jijini Dar es Salaam.
Okay. Memaliza.
Ndio.
Amepatia Upendo. Lakini shule aliyokuwa anasoma ina jina lake, haitwi English Medium.
Ulishawahi kunitajia vipi?
Of course. Of course.
Ah, lini mbona hatujai kuiongelea hivyo? Uliniambia tu mimi nimesoma tu.
Tena nikakwambia kuna muda tunaitaga kwa kifupi na kuna muda tunaitaga kwa kirefu. Of course. Sinaona? Yaani ni anajisifu, wanasemaga zile mbio za nini? Mbio sijui za nyani, zinaishia sijui sakafuni, si mbio za nini?
Eti mbio za nyani.
Umeona guys?
Nyani na sakafu havina wapi?
Okay. Shule ya msingi ya kweli ya kwanza Upendo, yani ilikuwa ni second baada ya kuhamia Dar es Salaam.
So, ehe. Hiyo ni ya pili.
Ya kwanza ilikuwa ni Tetra.
Tetra.
Of course. Au kwa wengine, yani kwa kirefu zaidi naweza kusema The Ngarenarok Lutheran Tetra School.
Yeah.
Kwa sababu ilikuwa ni shule ya kikanisa na hadi nikakwambia.
Ila baby, hujawahi kuniambia hizo hiyo Thengarona, hujawahi kuniambia.
Oh.
Ndio kwanza nasikia leo.
Ah, lakini hiyo jina la Tetra nishakutajia.
Tetra.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo nimepata nusu. At least naonyesha mwanga fulani.
Mwanga wapi?
At least I know something about this lady. Okay, we are going to the third question.
Question number 3.
Okay, sorry. Ni chakula gani? Najua unahisi kama unajua, lakini ngoja niligeuze hapo. Ni chakula gani sikipendi? Tendeng. Ningesema nachokipenda ungepatia kwa sababu tumekula leo mchana. Ni chakula gani? Which food I don't like?
Kwa chakula ambacho kipendi mimi nachokijua cha kwanza kuna upande wa mboga tembele. Sipendi tembele.
Tembele.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Yeah, ndio kitu ambacho kuniambia upende, lakini si ugali, si wali. Je, kuniambia kwamba mimi sipendi.
Of course umepatia. Na nilivyosema chakula niweka trick tu kwa sababu hata tembele ni chakula, mboga ni chakula of course. Kwa hiyo swali lako la kwanza, swali
Give me tano, guys. Give me 5. 'Cause yani mimi nimepatia mimi.
Okay, this is your first question ambalo.
Ni swali langu la kwanza lakini nimepigiwa aina ya mkato.
Haya, okay. Swali la tatu kutoka kwako.
Okay.
My third question inasema,
Angalia ninavyoshinda hili swali, yani
na hisi zinaendana na mimi. Swali langu la tatu ni kwamba napenda chakula gani?
easy and simple, and I'm going to answer it right now.
Okay.
Haupendi? Okay, ah no, unapenda. You love me. No. You love. Ngoja niseme kabisa kwa msisitizo. Unapenda chakula kinachoitwa tambi na nyama. Tambi nyama. You like tambi nyama.
Umekosa.
We hapana. Unapenda tambi nyama.
Sasa unabishana na ukweli?
Unaanza kupenda saa hizi. Like serious bana. Hilo hebu nipe. Unapenda tambi nyama.
Mimi?
Au ulinilaghai wakati tuko kwenye uchumba? You told me like anapenda tambi nyama, yani ukinipikia hiyo. Na mimi niko okay, nitakupikia usijali. Sijai kupika hadi leo.
Ah, ni kweli amepatia tuseme.
Yes, nilijua tu kwa sababu mimi najua vitu vingi. I know much about you.
Eh. Okay.
Fourth question, guys, and this is a very simple, and I know this question you always go wrong sometimes because it's very tricky and confusing. So my first question, fourth, tell me about what is my birthday? My birthday. Not a year. Don't mention the year. Just the date. I mean the tarehe and the month.
The date and the month.
Yeah.
The day you get birth.
Yes.
Okay, it's very simple. Very simple and simple. It's 4th February.
Siku hizi haukosei, eh? Alikuwa anasema mwezi wa 4 tarehe 2, and actually I was born on tarehe 4 mwezi wa pili.
February.
Wewe ulikuwa unasema tarehe 2 mwezi wa 4 sometimes.
Yeah.
Okay, swali lako la 4 ni lipi?
Ah, this question, my dear. Swali langu la nne ni kwamba ni nchi gani napenda kwenda?
Nchi gani unapenda kwenda?
Nishie kutajia ya.
Nipo kama nataka kuni. Okay, nchi gani unapenda kwenda? I'm trying to search that one.
He's trying to say.
Unapenda kwenda nani?
Where?
Kwenda Marekani.
Hapo ushajibu?
Ndio.
Wrong.
Nchi gani?
Nilishai kumtajia na nikasema nataka nifike pale jijini Paris. Ni London, my dear.
Sasa Paris iko Ufaransa.
Kumbe naomba hicho kibanda kifute kwenye video.
Eh. Kitakuwepo my dear. Unaona maswali yako very confusing.
Amekosa guys.
Kwa hiyo nataka ufike.
Mimi napenda kwenda London. Yaani napapenda kweli London.
Sasa unaona. Ulikuwa unanichanganya. Hili swali tayari lishaharibika.
Ah, lakini no. Hey. Nilishai kukutajia kabisa baby, mimi napenda kwenda kwa London. Sijai kukutajia, kuwa mkweli.
Mimi sikumbuki.
Kuwa mkweli.
Mimi sikumbuki sasa.
We, leo mchungaji amesema tutakuwa mabubu.
Kweli unafikiri nakutania? Sikumbuki seriously.
Okay, hukumbuki ni wewe lakini nakumbuka nishai kukutajia. Swali lako la tano? Ah, la tano.
La tano, we are going to the fifth question, guys, and it says, what is the name of my grandfather? Upande wa baba. Yani my grandfather. Jina lake.
Au kama najua vile.
Kama unajua na kujua ni vitu viwili tofauti, so we are going.
Okay. The name of his grandfather is Lothi Lupenza.
Yes.
Am I right?
Yeah, lakini umekosea kulitamka, linaitwa lot.
Loti.
Yeah.
Basi mimi na Loti.
Ile TH. Okay, umepata.
Ha. At least mimi sikujivuna sana guys na ninapatia.
Swali lako la
Lakini kumbuka alivyojivuna. Oh, sijui nini. Oh, kama wala.
tatizo wewe una information mbili mbili. Hivi wewe ni Mtanzania kweli?
Why?
Una shule mbili. Unanitajia moja nyingine sijui Ngaro. Jamani. Okay.
Swali la tano.
Swali la tano, guys.
Swali la tano linasema, napendelea sana viatu vya aina gani?
Unapendelea viatu vya aina gani?
Yeah.
Unapendelea viatu aina ya heels.
Unapenda viatu virefu virefu fulani. Sasa aina unamaanisha brand au unamaanisha yani kwamba viatu flat au
No, ni maanisha.
unapenda heels. Na hata viatu vyako vingi naona ni virefu refu.
Okay, mpatie. Simple.
Yes, I know. I know.
Hey.
I know. I know. Okay guys, so we are going to our sixth question. Tunaelekea mwisho and this is getting hot. Hii ukishindwa. This is kind of questions you were asking me on the previous days tulivyokuwa tunaanza mahusiano. Tell me what is the size of my trouser? Navaa suruali kiuno namba ngapi? Welcome.
Simple and clear. 30.
30. Are you sure?
But because of these days, you have lost weight. He's wearing 29.
Okay, ni kweli guys. Nilikuwa navaa 30 and actually 30 navaa vizuri. So in some days navaa yani 30 29 inategemeana na suruali. Kwa hiyo umepata na brand ya.
Na pia inategemeana na brand.
Umepata.
Okay.
Swali la sita kutoka kwako. Jamani, haya maswali nilijua yatakuwa magumu lakini.
Okay. Swali langu la sita ni kwamba je, ukiwa nyumbani napenda kusaidiwa kazi gani?
Oh, unapenda kusaidiwa. Hakuna kazi moja unapenda kusaidiwa actually. Lakini zaidi unapenda kusaidiwa kuosha vyombo na kupika. Hizo ndo kazi ambazo mimi nazinotice sana.
Let me think.
Jamani, uthink nini wakati ndo hizo? Kubali tu.
Wrong.
Ni kazi gani?
Wrong, wrong, wrong.
Au Kazi gani?
Kazi napenda kusaidiwa mimi ni kubebwa.
Jamani, hiyo sio kazi.
Ah, no guys, but it's real. That's not real. Yeah, kweli amepatia. Napenda kusaidia kuosha vyombo.
Kuosha vyombo. Kwa guys, usiangalie swali langu.
Ah, sijaangalia. Be free.
Swali langu la saba na la mwisho linasema, tell me 3 kinds of jobs or works that I ever done. Kazi tatu tu ambazo nishawahi kuzifanya.
Ha. Oh, hallelujah.
Kazi tatu tu.
Hallelujah, hallelujah.
Wasema hivyo alafu ushindwe.
Okay. The first one, alikuwa anafanya kazi ya kuuza mitumba. Ya pili, alikuwa anafanya biashara ya nini ile? Sijui kama mtakuwa mnajua guys, alikuwa na kuna vile alisha kunitengenezea nyumbani. Anachukua ndizi, anachanganya na unga wa ugali. Alafu anavifanya kan kan vinakuwa kama viduara vidogo vidogo hivi. Alafu anavikaanga. Vigumu, anasema alikuwa anakaanga anapeleka shule. Ya tatu ameuza sabuni ya jamaa.
Sasa sabuni ya jamaa. Jamaa zikuwepo actually. Alafu
Wewe ndio umetoka kunielezea leo.
hiyo nikwambia tulikuwa tunatengeneza tu nyumbani kwa shangazi. Actually we are not selling it.
Yaani ulikuwa sio kama ulikuwa mnauza.
Walikuwa wanaenda kusikuwa unatengeneza kwa sababu tu nyumbani unasaidia kukata zile sabuni na nini hivyo.
Basi nyingine ambayo naikumbuka ipi hiyo? Nini ile Mungu wangu jamani?
Wind up, wind up.
Tulia tulia.
Make sure you write your examination number.
Okay guys, I think nimesha kutajia kazi mbili.
Umetaja mbili.
Ya tatu nyingine nayokumbuka pia isha kupiga picha.
Yes, ungekosea hiyo, ungeisahau hiyo. Yaani ningejua kabisa wewe you don't know me. Umepatia, umepatia, umepatia.
Okay. It's my time.
Kumbe mimi nishamaliza maswali.
Nakuona bado au ulikuwa unaendelea mengine?
Amani, okay.
Ah, this is a very simple question.
Ni swali lako la mwisho au ni bado mawili?
La mwisho. Swali langu la mwisho linasema, napenda bites gani?
Bites. Bites.
Of course. Bites.
Mbona niuliza vitu ambavyo ni vigeni?
Vigeni?
Kwenye upande wa bites, hili swali ni gumu kwa kweli. Unapenda, ngoja nikumbuke. Narudisha mind kama Akili inasafiri katika mstari wa kumbukumbu.
Wind up, wind up.
Bites.
Time, time.
Ah, unapenda kwenye bites. Unapenda keki, mimi najua yani. Bites tushai kuongea kweli? Mimi najua unapenda keki.
Make sure you write your name in all question papers, in all answer sheets.
Ah, unapenda nani bwana? Unapenda we, babe, unarekodi na mimi nachojua ndio hicho.
Okay. Wrong. Napenda sana mimi biskuti jamani. Kila siku naweza nikampiga kelele biskuti, biskuti.
Ah, afu hiyo nilikuwa unajua nilikuwa nakumbuka, lakini sasa ulivyosema bites. Unajua mimi mtu akisema bites naelewa kwamba nani hivi labda maandazi fulani, unaelewa vi keki fulani.
Lakini japo sio mbaya, sisi umekosa bwana. At least umepatia kwa sababu keki napenda na biskuti.
Dakika 25.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo vitu vidogodogo guys ambavyo tumeamua kuwashirikisha leo.
Shamaliza.
I hope mtavipenda sana. It's very good video. So usisahau kusubscribe kama tulivyokuomba toka mwanzo, pia kuacha comment yako na pia usisahau kulike.
Yes. Yes guys, and we would like to say goodbye kwa sababu muda umeenda.
Yeah.
So, don't forget to subscribe kama alivyosema baby hapa, and also don't forget to leave your comment down below. Kuna video nyingi zinakuja. What do you want us to show you? Please tell us on the comment section. And also share this video.
Yeah.
Share to other friends and family. Najua ni ngumu watu kushare, lakini share tu. You never know.
Yeah.
You never know. So, sisi ni JJ Family.
JJ Family.
Goodbye guys.
Bye.
Njo, njo, njo.
Kuna video nachukua. Unaweza kucheka kama mili.
Hello.